Muungano wa CORD umebuni kamati ya watu wanne watakaoshughulikia mipango ya kura ya maamuzi. Mwenyekiti wa kamati hiyo ni Paul Mwangi, huku Kethi Kilonzo akiwa mmoja wa wanakamati. Kamati hiyo itasaidia katika kuweka mipango kabambe kuhakikisha kwamba suala la kura ya maamuzi limefaulu ili kuweka mabadiliko katika katiba. Na kama anavyotuarifu Mohamed Mahmud, muungano huo vile vile umetoa wito wa kufutiliwa mbali kwa matokeo ya usajili wa makurutu wa polisi.
Huku muungano wa CORD ukibuni kamati maalum itakayosimamia shughuli za kutayarisha kura ya maamuzi, unahakikisha kuwa ushawishi wake unasikika. Katika makubaliano yao asubuhi ya leo, muungano wa CORD uliotangaza Kethi Kilonzo, Khelef Khalifa na Beatrice Kitui kama wanakamati watakaohusika katika kupanga mikakati ya kura ya maamuzi, huku Paul Mwangi akiwa mwenyekiti wa kamati hiyo.
The Committee of Experts is forthwith charged with the responsibility of crafting and formulating the referendum issues.
Haya yanajiri huku akijadili kumteua msemaji wake katika bunge la taifa, huku seneta wa Bungoma Moses Wetangula akiongoza katika bunge la seneti. Kwa upande wao, kinara Raila Odinga na Kalonzo Musyoka wataendelea kuongoza muungano huo nje ya taasisi hizo za kuunda sheria.
We demand an overhaul of the security and intelligence management of the country and a comprehensive plan for peace and security for all residents of the coastal region, in particular.
Vilevile muungano huo wa CORD umeshutumu visa vya mashambulizi maeneo ya pwani na kutoa wito wa kufutilia mbali matokeo ya usajili wa hivi majuzi wa makurutu watakaojiunga na idara ya polisi na badala yake kutaka shughuli hiyo iandaliwe tena upya.
Aspects of insecurity engulfing the coast is the work of agents of the state and the deliberate diversionary tactics devised to tribalize the escalating security situation.
Vilevile wameelekezea kidole cha lawama serikali ya Jubilee na kutaka wanajeshi wa KDF nchini Somalia kurejeshwa humu nchini na kutoa ripoti kuhusu kiwango halisi cha fedha ambacho serikali imetumia katika vita dhidi ya wanamgambo wa Al-Shabaab chini ya wanajeshi wa AMISOM nchini Somalia. Huku muungano wa CORD ukionyesha kuunga mkono kwa dhati kura ya maoni, kizungumkuti ni kwa serikali ya Jubilee inayopinga kura hii, huku changamoto za usalama zikiendelea kugubika taifa hili. Mohamed Mahmud, KTN Leo, Nairobi.